Niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema na kutukutanisha katika tukio hili adhimu la uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Hili ni tukio la kihistoria linaloweka msingi wa mustakabali wa taifa letu kwa miaka 25 ijayo pamoja na mwelekeo mpya wa maendeleo ya nchi yetu. Niwapongeze kwa dhati na kuwashukuru sana wale wote walioshiriki katika mchakato mzima wa kuandaa dira hii ya 2050. Sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele.
Tumepokea kwa heshima mwaliko wa kuja kuzindua Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050. Na kama taasisi ya HakiElimu tunatambua na kuheshimu mwaliko huu, na kwa kweli tumekuwa na mchango muhimu sana kuhakikisha kwamba hii dira inafikia hapa ilipo. Ukiachilia mbali tu kama asasi za kiraia, lakini pia tumekuwa na mchango mahususi. Moja, tumeshiriki kwa kiwango kikubwa sana kuleta pamoja wadau wa haki za watoto tunaita ECD, kuhakikisha kwamba swala la maendeleo na makuzi ya mtoto inakuwa sehemu ya dira hii. Na kama mtaona kwenye dira hii kwa mara ya kwanza katika dira ya kitaifa, swala la makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto linaingizwa kwenye dira ya maendeleo, na huu ni mchango ambao HakiElimu pamoja na asasi nyingine tumepigania na tumehakikisha kwamba zinakuwa humu. Lakini pia HakiElimu tumepata heshima ya kualikwa na Tume ya Mipango kuwa sehemu ya timu ambayo inachakata taarifa za kuweza kutoa kujengea au kuandaa kile kitu wanakiita long term perspective plan, mpango wa utekelezaji wa dira. Na hii long term perspective plan ndio mpango ambao utakuwa unatafsiri sasa kwa vitendo hii dira ambayo imezinduliwa siku ya leo. Na ni furaha kwetu kuwa sehemu ya mchakato huu. Jambo ambalo sisi tunalibeba kama asasi za kiraia na kama HakiElimu ni haya mambo mawili ambayo yamezungumzwa hapa. Kwanza, kutokuhakikisha kwamba hii dira inabaki kwenye kitabu. Swala la msingi ni kuhakikisha kwamba haya mambo yaliyoandikwa kwenye dira yanakwenda kutafsiriwa kivitendo kwa maana ya utekelezaji. Hii ndio sehemu kubwa ambayo kama Tanzania tunatakiwa kufanyia kazi. Mipango tunayo mizuri, lakini tunatakiwa kuhakikisha kwamba hii mipango inatekelezeka. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba haya mambo ambayo yamepangwa kwenye dira ya maendeleo yanafanyiwa ufuatiliaji. Na sisi kama HakiElimu na kama asasi za kiraia tunahakikisha na tunaahidi kwamba tutafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba haya malengo, hizi dira, hii mipango inafuatiliwa na inatekelezwa kwa kushirikiana na serikali kwa namna moja ama nyingine.